Naomba nitoe pongezi nyingi sana kwa namna ambavyo nimeyaona hapa. Kwa kusema ukweli, safari yangu ya kutoka Dodoma asubuhi ya leo kuja kukagua kazi nzuri iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwezesha vijana, ya kuwezesha wakina mama, nimeridhika nayo, ni kazi bora kabisa. Mheshimiwa Rais alizindua mradi huu wa ukopeshaji wa vizimba na maboti tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, ambayo programu hii ukiitazama na wale vijana walioko mule ni sehemu ya mradi wa kujenga kesho iliyo bora, BBT. Hakika nimeziona keji nzuri sana, nimeona vifaranga vizuri sana, samaki walioko mule ndani, nimeona nyuso zenye furaha na matumaini makubwa kutoka kwa wanufaika. Nimefurahi kwa ushahidi walioutoa wao wenyewe ya kwamba walikuwa mtaani hawakujua cha kufanya. Lilipoanza jambo hili hawakuamini kama lingewafikisha hapa leo. Wanayo matumaini kwamba watakapovuna kikundi chenye keji 24 kina uhakika wa kupata mpaka milioni zaidi ya 100. Hongereni sana. Maelekezo yangu kwa viongozi sote sisi ni kuvilea vikundi hivi. Kamati zetu za ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba patrol zetu za kila mara, na yeyote atakayejaribu kutaka kufanya uhalifu katika mradi huo wa kielelezo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeyote achukuliwe hatua kali sana za kisheria. Tunataka Mheshimiwa Rais atakapokuja tena Mwanza apate taarifa nzuri zenye kupendeza na furaha kama vile ambavyo siku alipokabidhi, na akija tena na tena akute furaha ya wale aliyowakabidhi. Kwa hivyo yeyote atakayeonekana, narudia, kutaka kufanya uhalifu kwenye kazi hii nzuri, hatua kali dhidi yake zichukuliwe za kisheria. Lakini mbili, mkurugenzi bahati nzuri yuko hapa na nimefurahi mkuu wa wilaya yuko hapa na mheshimiwa diwani yuko hapa. Kazi hii ya Mheshimiwa Rais aliyoianzisha ya kuwasaidia vijana, na sasa tunakwenda katika kufungua ile mikopo ya 10%. Ni vizuri na sisi kama halmashauri tujitazame, tuangalie uwezekano wa kuunga mkono kazi hiyo kwa kuwawezesha vijana waweze kufanya uzalishaji wa mali kwa njia hizi za ufugaji wa samaki katika vizimba, ambayo itawapa kipato kikubwa sana na uhakika wa kufanya maisha yao. Kifanya hivyo itakuwa mmetekeleza ule mpango wa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia.